Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ametia saini ya amri juu ya mafunzo ya kijeshi kwa raia wa Urusi. Hati hiyo iliyochapishwa kwenye tovuti rasmi ya habari za kisheria siku ya Jumatano imeeleza kwamba waite raia wa Urusi waliohifadhiwa kwa mafunzo ya kijeshi katika vikosi vya wanajeshi wa Urusi, vikosi vya walinzi wa kitaifa wa Urusi, mashirika ya usalama ya serikali na miili ya huduma ya usalama ya shirikisho FSB kwa mwaka huu wa 2023. Hati hiyo inasomeka hivyo. Serikali ya Urusi na mashirika ya nguvu ya utendaji yamepewa jukumu ya kutekeleza matukio yaliyounganishwa na wito na mafunzo yenyewe. Amri hiyo inaanza kutumika tangu siku ya kuchapishwa kwake. Mafunzo ya kijeshi ya askari wa akiba ni tukio lililopangwa la kuboresha ustadi wa kijeshi wa askari wa akiba na kufanyika kila mwaka. Amri ya wito inatiwa saini na Rais wa Shirikisho la Urusi Vladimir Putin. Kulingana na agizo la rais, idara ya uhamasishaji ya Wizara ya Ulinzi inaandaa maagizo yanayolingana kwa vituo vya kujiandikisha vya kikanda. Mara tu mchakato huu utakapokamilika, watu waliohifadhiwa ama waliopangwa wataanza kupokea taarifa za simu ili waende wakajiunge na majeshi yao. Hii si mara ya kwanza kwa Rais Vladimir Putin kuyaita majeshi au kuandaa jeshi jipya kwa raia, na hii ni mara nyingine tena kama sio ya pili tangu kuanza kwa vita huko nchini Ukraine. Wadadisi wa mambo wanasema pengine Rais Vladimir Putin anataka kuimarisha zaidi majeshi yake yanayoendelea na kupambana huko nchini Ukraine. Baadhi ya wanajeshi ambao mwaka uliopita walichukuliwa katika jeshi la Urusi walipelekwa kufanya mafunzo huko Belarus wakiungana na wanajeshi wa Urusi na wale wa Belarus, na hivyo kuwapa mafunzo zaidi wanajeshi hao. Lakini baadaye wengine wale ambao walipata mafunzo enzi za zamani waliingizwa katika jeshi moja kwa moja na walienda kupigania baadhi ya maeneo likiwemo eneo la Bakhmut na maeneo mengine. Taarifa za magharibi zinadai kwamba wanajeshi wengi wa Urusi ambao walipatikana kutokana na amri ya Putin waliuawa katika uwanja wa vita. Lakini kwa mujibu wa taarifa za kijeshi wanasema hii si jambo la kushangaza, kwani katika uwanja wa vita kuna kufa lakini pia kuna kupona, na hilo ndilo lililowakuta wanajeshi hao. Hata hivyo, kuna propaganda zilienezwa katika nchi ya Urusi na ni propaganda za watu wa magharibi kwamba Vladimir Putin anataka kumaliza raia wake kwa kuwapeleka katika uwanja wa vita huko nchini Ukraine. Lakini Putin mwenyewe pamoja na wanajeshi wanaona fahari kuipigania taifa lao, wakisema kwamba eneo la Donbas ni sehemu katika Urusi na hata Ukraine ni sehemu ya Urusi ya zamani, na hivyo kupambana na unazi mamboleo kama propaganda za Warusi zinavyoenezwa wakati huu ni wazi ni kupambania ardhi ya Urusi. Wanasema kwamba kumbukeni, watu wa Donbas wanazungumza Kirusi, watu wa Donbas wana asili ya Urusi na hivyo ni ndugu zao. Kwa hivyo wanaamini kwamba kuwapambania ni kuwapambania ndugu zao, na ndio maana wakati huu Bwana Vladimir Putin anatoa amri nyingine ya raia kuingia tena katika mafunzo ya kijeshi kwa ajili ya kuandaa jeshi jipya litakaloweza kupambana na watu wa magharibi pamoja na Ukraine. Hata hivyo, Urusi kila mwaka inazalisha wanajeshi wengi zaidi. Moja kati ya nchi ambazo zinatajwa kuwa na wanajeshi wengi zaidi ni pamoja na nchi hiyo ya Urusi. Na Rais Vladimir Putin anaendelea kuandaa majeshi yake kila mwaka, na lengo lake ni kuhakikisha kwamba jeshi lake linakuwa imara zaidi, na hata kama kungekuwa na lolote ambalo lingetokea au uvamizi wowote, anaamini uwepo wa jeshi imara la Urusi lingeweza kufanikisha kwenye operesheni yoyote ile ambayo yeye kama kiongozi mkuu wa nchi angeweza kuliendea jambo hilo. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo tunayo kwa wakati huu. Ni kusihi tu uendelee kulike, kucomment, lakini kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein.